Shalom wana wa Mungu, nawapenda wana wa Mungu, watoto wa Nabii Mkuu GeorDavie. Tunampenda baba yetu sote. Nimehuzunishwa na kitendo cha Gozbert. Gozbert ametumwa kumchafua baba, lakini hatafanikiwa. Baba ni mtu mwenye upendo, amesaidia watu wengi, mmojawapo ni mimi. Anachotaka kumchafua baba, maana najua ametumwa, lakini hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Baba, tunakupenda, tunakupigania popote, mtu hata kuchafua kamwe. Nipo mimi, nitasimama popote, nitasimama baba, hutachafuliwa. Gozbert, umechanganya mambo, dunia imekuchapa, umechanganya mambo. Sasa unaenda kukimbilia kuchoma gari uliopewa na nabii mkuu. Bora hiyo gari ungeirudisha, au ungepeleka hata kwa watoto yatima, au ungempa mtoto gari ikauzwa, yale ikapewa kwa watoto yatima. Umechoma, hiyo ni fimbo itakuchapa. Unataka kumchafua baba na unajua unatumiwa. Kuna mtu kajitoa hapo anataka kumchafua baba. Baba hatachafuka kamwe. Nakwambia nitapambana mpaka tone la mwisho, mpaka tone la damu. Huwezi kumchafua baba. Mimi amenisaidia baba milioni 6. Nipo ninaendelea vizuri na maisha yangu. Sasa hivi niko busy tu namuuguza dada yangu. Nikitoka hapa mambo yangu yanaenda vizuri kabisa, na nitaenda Nguruma Upako ndo kanisa langu. Nikirudi Arusha ndo kanisa langu. Baba GeorDavie tunakupenda, hautachafuliwa wewe, Mungu ameshakunyanyua baba. Nakupenda na wasalimu. Shalom, shalom wana wa Mungu. Tuko pamoja kupambana na hii vita kumtaka kumwangusha baba, lakini Mungu ameshampandisha baba. Kamwe hawataweza na hatatokea mtu amchafue baba. Nawapenda. Shalom wana wa Mungu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.